Karibu. Familia zilizopoteza wapendwa wao kutokana na athari za ukame na njaa wanasema wameshangazwa sana na madai ya serikali kwamba hakuna aliyefariki hadi sasa. Enock Sikolia anaarifu zaidi kutoka Baringo ambapo ni mojawapo ya kaunti ambazo zinakabiliwa na ukame.
Ninaona kaburi hapa. Ni nani wako ambaye alifariki?
Bibi yangu naitwa Chevarangere Lochoke. Mi na feel mbaya sana.
Alifariki juu ya nini?
Njaa, njaa, njaa kabisa. Alisira usiku tukilala.
Makiting'ete papa, makiting'ete yo. Huyu marehemu ni babangu. Kulianzia na alikuwa na ugonjwa shingo ilimshika kidogo. Sasa tukajaribu kuenda kumpima hospitali, tukapeleka Marigat. Sasa kuenda kumpima ikaonekana ana ugonjwa yoyote, ni njaa. Hatukukuwa hata na chochote cha kumpea. Tunaweza enda tujaribu kama tunaweza pata kibarua, hakuna. Huyu ni gogo yangu, yeye ndio alizaa babangu mwenye tulikuwa tumemzika huko. Sasa huyu gogo shida ni njaa na kustuka, na saizi ni mgonjwa tangu asikie hiyo mambo ya kijana yake alikuwa amefariki.
Ndugu yangu mwenye alituacha kwa sababu ya njaa, na hata nami naye naona kama tutaenda tu kwa sababu ya njaa. Na tunaomba serikali yetu watusaidie, kama wanaweza watusaidie kwa hii njaa yenye imetuka. Kwa hii wiki ninaweza kula mara moja kama nitapata chakula na nipige uji katikati ya hii wiki kwa sababu ya ukosefu ya chakula. Sasa niko na watoto wanne na watatu wako shule, na hao watoto wanategemea chakula ya shule ndio wanakuwa na nguvu ya kuweza kutembea.
So ripoti uko hakika uli
Ni report kabisa. Kabisa. Iko aware.
Na wewe ukisikia kwamba serikali inasema kwamba hakuna mtu amekufa juu ya njaa.
Hiyo ni uongo. Uongo. Hiyo serikali sio serikali sasa ya kuweka watu vyema. Hapana. Wakuje. Si ndio huyu mtu? Hii itakuwa mtu yetu tena. Si mtu ameenda.